Yeah.
Semaji. Bwana, ile idea kila mwaka unaingia na idea mpya. Ile idea kama komando umepitoa wapi? Watu wasubiri semaji ataingia huku, ataingia huku. Alianza na ngamia ile nakumbuka, akaja kama mfalme, leo kama komando full ulinzi.
Ni kwenye ukitaka kumfurahisha mtu mfanyie kitu ambacho hajazoea ama kitu ambacho anafikiria utafanya. Kwa hiyo kwenye kukaa na kubuni tunafanya kitu gani, ndio tukaja na hili wazo, na nikwambie hili lilikuwa ni wazo namba 2. Wazo namba 1 lilishindikana kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tukasema tukaja kwenye wazo namba 2 ambalo ni hili kuja kikomando, lakini ile themes yake ni kuonyesha kwamba mimi ni komando. Komando kwa maana ya kwamba asitokee mtoto yoyote akataka kushindana na mimi, asitokee mtoto yoyote akataka kujifananisha na mimi. Mimi ni komando, mimi ni mtu mzito, mimi ni mtu mwenye hadhi na thamani kubwa kweli kweli. Ndio maana nimeingia pale kikomando ili vijana wadogo wapambane kuongeza ubora wao na sio kupambana kushindana na mimi. Mimi ni mtu wa dunia nyingine. Ndio concept halisi ya kuingia namna ile kikomando, na bila shaka watu wamefurahi na namna ambavyo nimeuchukua wale watu wa nyuma wale, tafsiri yake ni support niliyokuwa nayo, ulinzi niliyokuwa nao kwa wanasimba.